Jumapili tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 7 2019. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera kupeleka makombora Moro. Na habari nyingine katika gazeti nasema mazoezi ya Simba dakika 240. Habari nyingine katika gazeti nasema michuano ya AFCON Algeria ya komba shilingi bilioni 12.94. Lampard achemsha Azam piga hao KCCA. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mzalendo, ikiwa ni fainali ya kombe la CECAFA Kagame Cup. Tukiachana gazeti hili la Mzalendo Jumapili, gazeti jingine gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yapewa mchongo AFCON 2021. Na habari nyingine nasema Simba kutesti mitambo Sauzi, Azam FC kuandika historia leo, hilo ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kikeke AY Jokate wafungukia Beyonce. Gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji afichua Okwi alivyoigomea Simba. Na habari nyingine nasema Feitoto Makame vitani Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Man United yataka bilioni 232 kumwachia Lukaku. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Mtanzania. Ndani ya gazeti la Mtanzania. Gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema wenye uhakika First 11 Yanga ni kina nani? Basi nunua gazeti yako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema huyo mpinzani wa Kapombe acha kabisa. Habari nyingine nasema Kagere Deo Kanda mapacha wapya huko Msimbazi ambao wanatengeneza sasa combination mpya. Deo Kanda pamoja na Kagere watengeneza pacha mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi baada ya kuondoka kwa Okwi. Habari nyingine nasema Yanga mpya ina makambo wawili. Azam yasema tutarudi na kombe. Viungo saba Simba Sports Club wataona jasho. Na Lampard asema sipangiwi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Man United ya peta City dash dash. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili la Dimba Jumapili. Kichana gazeti la Dimba, basi gazeti jingine gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema live kutoka Sauzi, kambi ya Simba hatari, yatafuna mamilioni ya fedha, Chinboko, Kahata, Kagere waliamsha. Na habari nyingine nasema kina Balinya wiki tu moto, Dr. Msola ashindwa kujizuia, Sadni noma. Habari nyingine katika gazeti nasema Azam FC yasaka rekodi ya Wakenya, Unai Emery amkalishe chini Ozil. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mwisho yenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Azam KCCA ni kisasi leo. Rage amkingia kifua Kilomoni. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Simiyu Arusha wang'ara baiskeli. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Ibrahim Ajibu avunja ukimya. Ukimya kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi gazeti la Habari Leo. Na Senegal yapongezwa licha ya kufungwa na kuonyesha mchezo mzuri katika mchezo wa fainali dhidi ya Algeria licha ya kufungwa goli 1-0. Na gazeti Mwanaspoti katika habari kubwa inayosema hapana, United yarudisha dau la pili la Lukaku Milan. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Marcelo kamkaribisha Neymar Real Madrid. Na kirafiki hapa ilikuwa ni Man United ikichapa goli 1-0 Inter Milan. Na gazeti Dimba ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mwisho inapambwa na habari kubwa inayosema mleteni huyo. Barcelona wakimrudisha Neymar tu, Messi anasaini mkataba mpya. Na Manchester United ya peta City ya chapwa.
Ni gazeti la Dimba likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 21 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.